Wananchi wameaswa kuwalinda watoto dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu. Kauli hiyo imetolewa tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2024 na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, ambapo alikuwa mgeni rasmi katika siku ya kimataifa ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu, maadhimisho ambayo kitaifa yamefanyika jijini Dodoma katika viwanja vya Nyerere Square.
Watoto hao ni waathirika wa uhalifu. Hivyo katika mikakati yetu ni muhimu kuzingatia tafiti mbalimbali ambazo zinahusu uhalifu na usafirishaji haramu wa binadamu zinazoonyesha kuwa dunia kila palipo wahanga watatu wa uhalifu wa usafirishaji haramu wa binadamu, basi mmoja wao anakuwa ni mtoto mdogo.
Mgeni rasmi pia amezipongeza taasisi, mashirika na mataifa ya kigeni kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kupinga usafirishaji haramu wa binadamu.
Na kuwashukuru waheshimiwa mabalozi wa nchi za kigeni pamoja na wakuu wa mashirika mbalimbali ya kimataifa waliopo hapa nchini kuja kushiriki nasi katika maadhimisho haya muhimu. Natambua kwamba mmeacha majukumu yenu muhimu sana ya kikazi na badala yake mmeweza kuupa kipaumbele mwaliko wetu huu. Nawapongezeni sana. Kuwepo kwenu leo hii hapa ni kielelezo tosha cha dhamira mashirika yenu na serikali zenu katika kuunga mkono juhudi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu hapa nchini na nje ya nchi. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika hatua nyingine napenda kushukuru sana serikali ya Marekani kwa kuwa mstari wa mbele kwa kusaidia serikali ya Tanzania katika kutekeleza mpango kazi yake ya kupambana na uhalifu. Mfano, tangu mwaka 2017 hadi sasa shirika la Lawyers Without Borders la huko Marekani limepewa fedha na serikali ya Marekani kwa ajili ya kujenga uwezo wa kielimu maafisa wetu ambao ni wasimamizi wa sheria ili kuweza kufanya upelelezi kwa weledi, kuendesha na kusikiliza mashtaka na kutoa huduma mbalimbali kwa wahanga. Ndugu wageni waalikwa na bibi na mabwana, nichukue fursa hii pia adhimu kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la kimataifa linalohusiana na masuala ya uhamiaji hapa nchini, the International Organization for Migration, kwa kufanya kazi kwa karibu sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maeneo ya kuwajengea uwezo wa kielimu watendaji wa serikali ili waweze kupambana na uhalifu wa usafirishaji haramu wa binadamu.
Akielezea sababu zinazopelekea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuadhimisha siku hii na hali ya usafirishaji haramu wa binadamu hapa nchini, Mheshimiwa Juma amesema.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo inaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku hii ya kimataifa kupinga usafirishaji haramu wa binadamu, na tunafanya hivi kufuatia azimio la Baraza la Umoja wa Mataifa la mwaka 2013 ambalo lilitangaza tarehe 30 Julai ya kila mwaka iwe ni siku ya kimataifa ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu, na kwamba siku hiyo itumike kuelimisha umma kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu na madhara yake kwa wahanga wa familia zao na taifa kwa jumla. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nitumie fursa hii pia kuelimisha umma kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu. Usafirishaji haramu wa binadamu ni mwendelezo wa biashara ya utumwa na pia kidunia hujulikana kama utumwa mamboleo. Biashara hii ilianza mwishoni mwa karne ya 18 na kushamiri zaidi mwanzoni mwa karne ya 19 katika baadhi ya nchi za bara la Ulaya. Sababu za kushamiri kwa biashara hii, mosi, ni mahitaji makubwa ya nguvu kazi ambayo si ya gharama inayopatikana bila kufuata sheria taratibu zinazowekwa na serikali. Lakini pili, kuibuka kwa soko la ngono katika baadhi ya nchi duniani ambalo linahitaji sana wanawake na wasichana. Tatu ni kuibuka kwa soko la uhitaji wa viungo vya binadamu kama vile figo kutokana na baadhi ya watu ambao ni matajiri wakubwa wanapokumbwa na maradhi ya figo, hivyo wapo tayari kununua figo kwa gharama yote ili wapandikizwe waendelee kuishi. Lakini pia inasemekana viungo vya binadamu vinahitajika kwa sababu pia za kishirikina.
Je, Ni sababu zipi hupelekea usafirishaji haramu wa binadamu na hatua zinazochukuliwa kupambana na uhalifu huo nchini?
Pamoja na kuwepo kwa sheria na mikakati mbalimbali ya kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu, Tanzania imekuwa ikisafiriwa kiharamu ndani na nje ya nchi. Baadhi ya sababu za kuendelea uhalifu huo ni kama hivi zifuatavyo. Moja, ni ukosefu wa uelewa wa kielimu inayohusu usafirishaji haramu wa binadamu kwa umma. Mbili, kubadilika kwa mbinu za kihalifu katika usafirishaji haramu wa binadamu, hasa unaotokana na matumizi ya teknolojia, mfano wa kuongezeka kwa matumizi ya simu janja, yani simu za mkononi. Tatu, baadhi ya wazazi kutowajibika kuwahudumia familia zao na badala yake kuwategemea watoto katika kutafuta riziki kwa ajili ya familia. Hali hiyo hufanya watoto kuwa katika mazingira hatarishi ya usafirishaji haramu wa binadamu. Na nne, wahanga kutotoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama au kutokuwa tayari kutoa ushirikiano kwa mamlaka za upelelezi. Na tano, kutokuwa na elimu ya kiusalama binafsi na mazoea ya kumwamini mtu hasa usiyefahamiana naye. Hatua tulizozichukua na serikali katika kupambana na biashara haramu ya usafirishaji hapa nchini. Moja, kuokoa na kusaidia kunusuru usafirishaji haramu wa binadamu katika kipindi cha Januari 2023 hadi Juni 2024, jumla ya manusura 309 waliokuwa wanatumishwa na waliokolewa. Kati ya hao 162 waliokolewa hapa nchini na wahanga 147 waliokolewa kutoka nchi za kigeni. Mbili, kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaojihusisha na biashara hii. Kwa kipindi cha Januari 23 hadi Juni 24, jumla ya kesi 9 za usafirishaji haramu za binadamu zimefunguliwa katika mahakama mbalimbali hapa nchini. Kati ya hizo kesi 4 zimetolewa maamuzi na wahalifu wahukumiwa vifungo gerezani na kesi 5 bado ziko katika hatua mbalimbali za usikilizwaji. Tatu, kutoa mafunzo kwa wadau wanaohusika na mapambano dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu kwa kipindi cha Januari 23 hadi Juni 24, jumla wadau 412 wanaohusika na utekelezaji wa sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu wameweza kupatiwa mafunzo. Na nne, kufanya marekebisho ya sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu namba 6 mwaka 2008, na marekebisho hayo yamefanyika mwaka 2021, ambapo pamoja na mambo mengine sheria hiyo imeanzisha kosa la kujaribu kutenda kosa lolote lililotajwa kwenye sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu ambayo awali halikuwepo, na hivyo kutoa mwanya kwa wahalifu kuachiwa huru. Vile vile mwaka 2022 sheria hiyo ilifanyiwa marekebisho kwa kuondoa adhabu ya faini ambayo imewekwa kama mbadala wa adhabu ya kifungo, na hali hiyo sasa adhabu ya faini imekuwa ni nyongeza ya adhabu ya kifungo gerezani. Na tano, kuongeza juhudi za kuelimisha jamii ili ipate uelewa wa madhara wayapatayo manusura wanaorubuniwa kwenda kufanya kazi za ndani au nje ya nchi bila kufuata taratibu za kisheria.
Mgeni rasmi alihitimisha hotuba yake kwa kuwarai wananchi yafuatayo.
Rai yangu kwa Tanzania na wanaotaka kufanya kazi nje ya nchi, hususan wanawake na vijana, fuateni sheria na taratibu za nchi zilizowekwa. Nendeni kamisheni za kazi, nendeni katika idara ya kazi, mtapewa taratibu zote za kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Hata kama ni kampuni au wakala inayokutafutia kazi, basi ni vyema ukajiridhisha kama kampuni hizo au wakala hao wamesajiliwa katika serikali zetu.
Naye kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Ndugu Ali Senga Gugu amesema suala la mapambano ya usafirishaji haramu wa binadamu linamuhusu kila mtu, huku mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura akisisitiza kuwa usafirishaji haramu ni uhalifu kama uhalifu mwingine.
Swala la mapambano haya dhidi ya jambo hili baya la usafirishaji haramu wa binadamu linatuhusu wote kama ambavyo imeelezwa, na ndio maana umeona tumejitahidi kuweza kuleta kila mdau, na swala hili haliishii leo tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2024. Mapambano haya yameelezwa ni endelevu, ni pambano ya dunia nzima. Kwa hiyo tuitumie fursa hii wananchi wa Dodoma, kwa niaba ya wananchi wote nchini, Kuweza kutumia fursa ya mabanda yaliyowekwa na elimu inayoenda kutolewa, lakini wote tubaki kuwa ni mabalozi katika maeneo yetu. Sisi viongozi wa dini, sisi viongozi wa kimila, wale ambao tunatoka serikalini katika maeneo mbalimbali, swala hili tuendelee kupambana nalo, na kwa kuzingatia kauli mbiu ya tukio letu la leo kwamba tusimwache mtoto nyuma.
Imeelezwa na inafahamika wazi kwamba usafirishaji haramu wa binadamu ni uhalifu, na ni uhalifu ambao hutanguliwa na ulaghai ama udanganyifu kwa yule ambaye huenda kufaidika na uhalifu huo. Sisi Jeshi la Polisi, jukumu letu kubwa ni kulinda watu na mali zao, kulinda uhai wa watu, kulinda maisha ya watu na mali zao. Na katika kutimiza jukumu hilo, kazi kubwa tunayoifanya ni kubaini viashiria ama vyanzo vya uhalifu wowote ule na kuweza kuzuia ama kutanzua, na si kupambana na uhalifu. Sasa kwa sababu huu ni uhalifu, tumekuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali katika kuhakikisha tunatimiza jukumu hilo la kubaini, kuzuia na kutanzua. Na kupitia Kamisheni ya Polisi Jamii, hasa division ile dawati la ushirikishwaji wa jamii, tunatumia elimu zaidi kuzuia aina mbalimbali za uhalifu.
Maadhimisho hayo pia yalihudhuriwa na Dr. Veriste kutoka taasisi ya wanasheria wasio na mipaka nchini Ujerumani, ambaye alisema wanasheria wasio na mipaka wanavyosaidia kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu Tanzania, huku makamu mwenyekiti wa taifa wa kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu ndugu Hassan Ibrahim Suleimani akisema Tanzania inaadhimisha kwa huzuni kutokana na madhira yaliyopo.
Lawyers Without Borders are delighted to be here to speak to you about our project on trafficking in persons. It is designed to empower justice and transform lives in Tanzania with a focus on effective prosecutions of traffickers. And we are committed to preventing trafficking in persons of children, women and all persons in Tanzania. Also committed to strategies for protecting victims, techniques in child-friendly spaces and compensation for victims who are supported to give their testimony, including through digital platforms. We have travelled by train to Dodoma for this excellent World Anti-Trafficking Day, to Arusha by car for training prosecutors and investigators.
Na hatuadhimishi siku hii labda kwa furaha sana kwa kuwa tuna magrass band na muziki. Hapana, ndani ya mioyo yetu kuna huzuni kubwa sana, ndani ya nafsi zetu kuna maumivu makali sana juu ya tabu, shida, dhiki wanazozipitia Watanzania wenzetu. Maelfu na mamia Watanzania wenzetu wako ughaibuni na manchi mbalimbali, wanadhalilika, wananyanyasika. Wako wengi kabisa huko sasa ni watumwa wa kingono, lakini wako wengi wengi sana wanadhalilishwa katika maeneo yao ya kazi, na wengine wanachukuliwa kwenda kunyokolewa, viungo vyao vya mwili, na wengine wanauliwa na kutiwa madawa ya kulevya huko. Lakini sikwambii na wale wanaotumikishwa kingono na kuhusishwa masuala ya kingono na wanyama. Kwa hiyo hatuko hapa kwa furaha, tuko hapa kukumbuka siku hii kwa huzuni kubwa na kuona namna gani tunaweza tukapambana na janga hili.
Aidha, katika maadhimisho hayo, mwakilishi wa shirika la IOM nchini Tanzania ndugu Maulizie Busati amesema inasikitisha sana kuona binadamu hususan watoto na wanawake wakiuzwa kama bidhaa, huku mwakilishi wa dini, mkurugenzi wa kupambana na mtandao wa usafirishaji haramu wa binadamu ndugu Edwin Mgambira na mwakilishi mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Chemba ndugu Simon Odunge wakiwa na haya ya kusema.
I prepared a long speech, which I won't read. I would like to be really, and it doesn't happen every day to have such a big audience, to have the children of Tanzania.
And it's really difficult to explain to a child really what human trafficking it is. I've been trying to do it to my own children and explain really what it means for a brother and a sister to exploit another brother and a sister like a commodity, means really selling, buying, essentially really taking away everything, dignity, pride, freedom, hope. It's something gruesome, difficult to explain, to understand, and yet it happens. We know that nowadays, worldwide, more than 27 million women, men, children are actually traded into slavery. This is why we call it the modern time slavery.
Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya Talita Kum TCAS ambao tunafanya kazi kama mashirika ya kitawa, watawa wa kike, mashirika 121 ya Tanzania. Tumejiunga au tumejikita kwa namna ya pekee kusimamia na kupinga kwa nguvu zote swala hili zima la usafirishaji haramu wa binadamu. Sisi kama kanisa, kama Talita Kum TCAS, tumeanza swala la kupinga usafirishaji haramu wa binadamu kuanzia mwaka 2009, Mheshimiwa mgeni rasmi. Na tumejitahidi kwa namna ya pekee kuweza kutoa elimu mbalimbali kwa vijana, watu wazima, wazazi pamoja na watu wote katika jamii ambao wanahusika na ulinzi. Sisi kama kanisa na kama Talita Kum TCAS tunaona kwamba vijana wetu na watoto ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kuwalinda. Ni haki ya Mwenyezi Mungu ambayo ametuachia kuwalinda vijana wetu na watoto.
Kwa kushirikiana na wizara yako, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, mtandao huu umefanya mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wasimamizi wa sheria, maskari wa jeshi la polisi mikoa yote ambayo tumeibaini kama mikoa chechefu, yani hotspot regions, maskari wa jeshi la uhamiaji, waendesha mashtaka wa serikali, mahakimu, maafisa kazi na kadhalika. Tumewajengea uwezo wa kuweza kutambua masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu, hatua za kuchukua na namna gani tuwatendee wahanga wa usafirishaji haramu wa binadamu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu yetu ya siku hii ya leo inajieleza vizuri sana, ambacho kikubwa kinatufikirisha moja kwa moja ni kuona ni namna gani watoto wetu katika miaka hii ya karibuni wamekuwa wahanga wa mambo mengi. Moja kati ya janga kubwa ambalo limekuwa likisumbua zaidi ni hili ambalo leo na hakika tutakuwa tunapiga hatua katika kuhakikisha tunalikomesha, ambalo ni biashara ya usafirishaji wa binadamu. Pamoja na hayo, natambua kwamba watoto wetu wako katika uhanga mkubwa sana wa mabadiliko makubwa ya tamaduni zetu, lakini pia wako katika uhanga mkubwa sana wa mashambulio ya udhalilishaji majumbani, mitaani na maofisini.
Siku ya kimataifa ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu huadhimishwa kila tarehe 30 mwezi wa saba ya kila mwaka, ambapo kitaifa yamefanyika jijini Dodoma kwa kuanza na maandamano yaliyoanza katika viwanja vya Jamhuri na kuhitimishwa katika viwanja vya Nyerere Square. Maadhimisho hayo yamehudhuriwa na watu mbalimbali ndani na nje ya nchi, taasisi, mashirika, huku kauli mbiu yake ikiwa ni tusimwache mtoto nyuma katika mapambano dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu.